Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo ni kwa mara nyingine tena nakuletea dawa yetu hii inayoitwa au anwani yetu inaitwa kuondosha nuksi na mikosi. Leo nataka ujifunze au nikufundishe au nikupe njia ya wewe kuweza kuondokana na nuksi na mikosi. Ikiwa kama wewe ndugu yangu maisha yako yana misukosuko mingi. Unajua maisha ndugu zanguni yana misukosuko mingi sana, yanatatiza sana, mabalaa yamekuwa na kuandama kila kukicha. Mabalaa ni wewe, kila unachokifanya hakuna kinachoongoka. Subhanallah. Ukifanya biashara, biashara zinakufa. Subhanallah. Wallahi, mtu anahangaika kufanya biashara, anapambana, lakini biashara haziendi, biashara hazinyooki katika hali ya namna hiyo. Lakini pia katika hali hizo hizo waweza kumkuta mtu akitafuta kazi, kazi hapati. Sifa anazo za kuweza kuipata kazi, amesoma, ni msomi aliye mzuri kabisa, yani ana vyeti vyote vya kuhalalisha yeye kuweza kuipata kazi, lakini kazi hapati. Subhanallah. Lakini wenzie wakija katika kuomba kazi eneo hilo hilo wanapata, yeye anakuwa hapati. Na hata kama akipata kwa taabu kweli kweli, na hata kama akipata hiyo kazi yenyewe inakuwa na misukosuko ya kila aina, mpaka inafikia pahala mtu anasema bora hata nisingekuwa na hii kazi katika hali za namna hiyo. Lakini pia yupo mtu mwingine katika hili hali ya kuondosha nuksi na mikosi, mtu mwingine akipata mchumba hawadumu. Yaani kama ni binti, ye kazi yake kuhesabu wachumba au wanamume waliokuja kumchumbia. Yaani wachumba wanakuwa hawatulii, hawakai, hawadumu. Wengine wanasema riziki haisimami katika hali ya namna hiyo. Magomvi hayaishi, watakuwa wanagombana. Na hata kama wakijaliwa, Mwenyezi Mungu akajalia wakaingia katika ndoa, basi ndoa yenyewe inakuwa ni ya misukosuko. Hata kama ikajaliwa Mwenyezi Mungu akajalia ndoa ile ikafanikisha, basi ndoa yenyewe inakuwa haidumu. Ndio pale unasikia mtu kaolewa, lakini ndani ya mwezi mmoja tu kaachika, mwingine miezi miwili kaachika, mwingine miezi mitano tu kaachika, na mwingine ni wiki moja tu kaachika. Sasa unashindwa kuelewa kwa nini kuachana kwa katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nakuletea dawa maalum ya kuondosha nuksi na mikosi. Nisikilize vilivyo kwa idhini yake Rahmani. Hapa nitakuelezea tu, lakini si kama kawaida yangu, huwa napenda sana kuonyeshea na dawa yenyewe. Mara nyingi sana napokuwa nikizungumza mambo ya tiba nakuwa naonyeshea na dawa yenyewe, lakini hapa nitakuelezea tu katika hali ya kawaida. Lakini dawa hizo zipo na zipo tayari ofisini kwetu, nyumba ya tiba na dua. Ni wewe tu zinakusubiri uende ukapate msaada huo kwa idhini yake Rahmani inshallah. Sasa ili kuweza kuondosha nuksi katika mwili wako, ili kuondosha mikosi katika mwili wako, zipo dawa takriban dawa 14.
Hizi dawa 14 nimezikusanya hapa na nakuja kueleza ndugu yangu, waweza kuzipata mahala popote, au kama kuna mtu ambaye ni mjuzi wa dawa hizo inshallah. Lakini si tu kwa sababu umezipata, lakini kuna ile kipimo cha dawa eh? Ile kipimo cha dawa kwa namna gani, kwa kiwango gani utumie dawa. Unajua dawa zipo, tatizo ni kipimo. Kipimo changu mimi kwa ajili ya kumuondoshea mtu nuksi na mikosi, yawezekana wewe ukaenda kuelezwa huko na mtu alikupatia hizi hizi dawa, lakini akakupa kwa kipimo kingine ambacho kwa mujibu wa utaratibu huu nilivyozipanga hizi zinaweza ikawa ni tatizo kwako vile vile. Ni sawa hata mahospitalini au dispensary eh? Daktari akikuandikia hizi dawa katumie mbili au moja mara tatu. Dawa amekuandikia kule dispensary hospitali akuandikia moja mara tatu, manake vile vidonge naenda ukavitumie kutwa mara tatu. Manake asubuhi utumie kidonge kimoja, mchana uende ukatumie kidonge kimoja, jioni uende ukatumie kidonge kimoja. Dawa ni hiyo hiyo, lakini fanya pindua upande wa pili. Sasa wewe uende ukafanya hivi tatu mara moja, ye daktari alikwambia moja mara tatu, halafu wewe ukaenda kufanya tatu mara moja. Kipi kitakachoenda kutokelezea hapo? Dawa kali amekuambia moja mara tatu, wewe ukaenda kufanya tatu mara moja. Maana yake badala ya kwenda kujitibia umeenda kujipa sumu. Hiyo ndio tatizo nyingine. Kwa hiyo ndio maana nasema hizi dawa na kuelezea, nenda kazitafute, kazikusanye zote zikamilike, popote pale utakapozipata zitakusaidia. Lakini sisi tunazo kwa idhini yake Rahman, na mimi sio mchoyo wa elimu kumfundisha mtu na kufikishia katika uwazi katika hali ya namna hii. Inshallah, ukiona kwa kuja nyumba ya tiba na dua zitakufaa, basi karibu. Ukiona huko zipo na mtu ana taaluma ya hiki kitu ninachokieleza, basi fa khair, itakuwa ni khairi. Sasa katafute dawa ya kwanza inaitwa nyota nyeupe. Kumbuka tunaenda kuondosha nuksi, kumbuka tunaenda kuondosha mikosi, gundu, yani tunataka tuende tukafanikiwe sasa. Hii ni mimea ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ardhini tukaitumie, na wala sio ushirikina. Sawa? Dawa inaitwa nyota nyeupe. Haina maana nyota ile zile za mbinguni kule, ipo dawa ndio jina lake inaitwa nyota nyeupe. Lakini pia kuna dawa inaitwa nyota ya jaha, nenda kaichukue. Lakini dawa inaitwa italigula, kaichukue. Kachukue dawa inaitwa mwosha fedha. Dawa ya tano inaitwa mfunguo. Dawa ya sita inaitwa kalialia. Dawa ya saba inaitwa mpendwa pendwa. Dawa ya nane inaitwa mlipu. Dawa ya tisa inaitwa muharaka. Dawa ya 10 inaitwa mpasua jabari. Dawa ya 11 inaitwa mwita wa bahari. Dawa ya 12 inaitwa mkoma vikali. Dawa ya 13 udi rose. Dawa ya 14 inaitwa msulula. Dawa ya 15 inaitwa mvuto. Hizi ni dawa 15 na zote hizi zinatakiwa ziingie katika mchanganyo mmoja, na sisi kule nyumbani tayari zimeshakwisha changanywa kule ofisini kwetu ndani ya nyumba ya tiba na dua, zimeshachanganywa na kuwekwa katika pakti, katika package moja, ambao wewe ukisema mimi nataka dawa ya kuondosha nuksi, basi mimi nitakupatia moja kwa moja na utaenda kuitumia. Kwa hiyo kazi yako ni kuteka tu na kuweka katika ndoo ya maji na kwenda kukoga. Unateka, yani ishaandaliwa moja kwa moja. Na hiyo dawa ambayo nitakupatia ipo tayari, ina mchanganyo wa dawa zote hizi 15 nilizokutajia.
Na haijapungua dawa hata moja katika hizi. Lakini pia kila dawa imewekwa kwa kipimo chake maalum. Zipo zilizowekwa kwenye ile package vijiko 2, ipo iliyowekwa vijiko 3, ipo iliyowekwa nusu kijiko, yani wanasema kijiko cha sukari. Yani hivyo vikawa vimeshindana shindana. Kwa hiyo na hii inaonekana ule umuhimu wa dawa iongezwe kiasi gani au ipunguzwe kiasi gani katika hali za namna hiyo, ili iende kuleta manufaa kwa mtu mwenye kutaka kuondosha nuksi. Kwa hiyo utachanganya dawa zote hizo katika hali za namna hiyo, utakuwa unatumia katika hali ya kukoga. Utakuwa unatumia kwa njia za kukoga dawa zote hizo nilizokutajia, unakoga kwa muda wa siku 7. Na kila unapokoga, ndugu yangu, jitahidi kutia nia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia innamal a'malu binniyat. Asema amali yoyote inakuwa na nguvu kwa nia. Amali yoyote inapokelewa kwa nia. Jinsi utakavyotilia nia ndivyo itakavyopokelewa. Kama jinsi unavyoona watu wakisali, lazima atie nia. Maana yake ile nia inaenda kunyambulisha kwamba ni sala ya namna gani, sala ipi unayosali. Kwa tumia dawa hizo kwa muda wa siku 7 na nyinginezo. Sasa hiyo hiyo chupa utakuwa unatumia kufusha au kufukiza. Unakoga, unafusha, unakoga, unafusha, unakoga kwa muda wa siku 7. Wallahi tallahi billahi, utakuja kuniambia kwa mtu yoyote anasumbuliwa na nuksi, anasumbuliwa na mikosi, mabalaa yamemwandama, misukosuko imemwandama, biashara haziendi, kazi akitafuta hapati, wachumba hawapatikani, wachumba wanamkimbia, yani hata jamii, yani mpaka kuku wanakuogopa, kuku wanakuogopa. Yani ukitaka kuona nuksi imekupanda unakuta mpaka kuku wanakukimbia. Wengine wanaweza kapita pale kuku na vifaranga wake wasiweze kugombezwa na yule kuku, lakini ukipita wewe mbele ya vifaranga wa yule kuku, kuku ataanza kukurarua. Mpaka unashangaa, mbona wenzangu wote wamepita, mimi ndio nimekuja kuraruliwa? Ni kwa sababu mpaka kuku mwenyewe anakuona wewe ni nuksi katika hali za namna hii. Inshallah mimi niishie hapo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na kukaribisha ndani ya nyumba ya tiba na dua. Sasa uje upate dawa hizi ambazo tayari zimeshaandaliwa moja kwa moja, yani sitokupa moja moja kama nilivyotaja eti dawa 15, hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, la hasha, bali zimeshaandaliwa kwa kipimo maalum kama jinsi nilivyokuelekeza, na sasa ziko tayari kwenda kukusaidia insha Allah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.